Msikilizaji wa SNS na msikilizaji wa kipindi cha Dr. Chachu, hii leo ni siku nyingine ambayo Dr. Chachu nimekuja tena na kwenye kipindi cha Dr. Chachu. Kipindi cha Dr. Chachu kinaruka mara mbili kwa wiki, siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi, hapa hapa kwenye channel yetu ya SNS. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unatusikiliza huja subscribe channel yetu, hebu subscribe. Usisahau kuambia wengine pia wa subscribe channel yetu ya SNS ili kuweza kupata taarifa na vipindi vyetu vizuri vinavyoruka kutoka hapa SNS. Lakini kwa wewe ambao unasikiliza Dr. Chachu, Dr. Chachu ni Jumatano na Jumamosi, lakini kila siku hizo mbili kwa wiki nakuja na mada mpya ambayo na kuielezea kwa kina, inasababishwa na nini, chanzo chake ni nini, sababu na namna gani unaweza kuepukana nayo kama hilo tatizo pia wewe unalo. Na vile vile usiache kunifollow Instagram kwenye akaunti yangu ya Instagram ambayo ni jina ni hilo hilo Dr. Chachu. Lakini mwishoni mwa kipindi nitakutajia namba ya simu ambayo utawasiliana nami moja kwa moja kama una tatizo au una jambo la kutaka Dr. Chachu aje kukujibu au alielezee kwenye kipindi cha Chachu kama ilivyo ada ya kipindi inavyoruka mara mbili kwa wiki. Na jambo la leo ni one night stand. Ushawahi kusikia? Na hata hapa kwenye SNS tuna kipindi chetu kinaitwa 6 kwa 6 ambacho kinaendeshwa na Chris Favor. Ashawahi kuzungumza ili jambo ambalo ni one night stand. Nini maana one night stand na kwa nini inatokea tokea? Neno hili hutumika kuelezea kitendo cha mwanamke au mwanaume kufanya mapenzi au tendo la ndoa haraka au mapema baada tu ya kukutana na mtu. Yaani mtu umekutana naye aidha kwenye safari, kwenye semina, kwenye warsha, kwenye klabu au nini, kwenye mazingira ya namna hiyo ambayo kunakuwa hakuna nafasi ya mtu mmoja kuweza kumtongoza mtu mwingine au kuweza kuinitiate mazungumzo ya kimahusiano, lakini inatokea mnaelewana, mnazungumza, mwisho wa siku mnakutana chumbani, mshafanya mapenzi, na baada hapo kuna aina ya maisha one night stand ambayo yanaendelea. Na one night stand nyingi huwa yani hazifati zile process za kawaida za kutongozana. Hakuna anayemtongoza mwenzie. Yaani inatokea tu kama miujiza, imetokea mna kliki, alafu mnazungumza machache, mnapeana contact, mnaongozana hoteli, mnaenda au nyumbani kwa mtu mnaenda, mnakutana, mnafanya pia hicho kitu. Na kwenye one night stand mahusiano huanza baada ya mwanamke au mwanaume kufanya tendo la ndoa. Sasa umeona hii imekuja kinyume zaidi. Tunategemea mahusiano yaanze kwanza, alafu ndio tendo la ndoa au tendo la ngono lifuate. Lakini kwenye one night stand kinachotokea ni kwamba inatokea kwanza kufanya tendo la ndoa, alafu pia ndio mahusiano yanaanza. Lakini cha kushangaza, wanawake wao huwawia vigumu mno kutengeneza hisia za kimapenzi na kufurahia tendo la ndoa. Tunajua leo hii mpaka ufanikiwe kutembea na mwanamke hawi rahisi. Maana wanawake inachukua muda mrefu zaidi kutengeneza hisia, ili mradi siku na yeye ukiwa unashiriki naye tendo la ndoa aweze kufurahia. Lakini msikilizaji wangu wa SNS ambao unanisikiliza muda huu na msikilizaji ambao unasikiliza Dr. Chachu, kuna watu kibao duniani ambao mahusiano yao yalianza kama one night stand, ila wakafikia kuishi pamoja, na wengine walifikia hatua ya kufunga ndoa takatifu. Sasa one night stand ina utamu wake. One night stand inasababishwa, ina hadi mpaka inakuja kutokea kwa watu ambao imewatokea. Na one night stand inaleta pressure. Utamu wake ni kwamba inaleta pressure kwa kuwa kila mtu anakuwa huru kwa mwenzie bila matarajio yoyote zaidi ya kupata raha kwa muda mfupi. Kwa mfano, kwenye mahusiano kuna matarajio ya kupata fedha, aidha matarajio ya kupata kitu fulani. Lakini kwa sababu one night stand inatokea tu by chance, hamna kujipanga, hakuna kutengeneza emotion, hamna kutengeneza bond na nini. Kwa hiyo kila mtu anajituma ili aweze kumfurahisha mwenzake. Kila mtu anajituma ili aweze kupata kile kitu, ile satisfactory ambayo yeye alikuwa anaitaka. Kwa hiyo pressure yake inakuwa kubwa sana, utamu wake unakuwa mtamu kweli kweli. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimoja kinachochangia kwamba yani watu wanakutana tu, wakishakutana ile hisia za utamu zinajengeka pia kichwani. Lakini baadhi ya wanawake Na wanaume pia hupendelea one night stand kama tiba ya maumivu ya kimapenzi waliyopata kutoka katika mahusiano yao ya nyuma. Utakuta kuna watu washawaamini wanawake, kuna watu washaamini wanaume, wamewapa hisia zao, wamewapa mioyo yao, wamewapa miili yao, lakini wakaja kuwafanyia vitu vibaya sana. Kwa hiyo mtu anachoamua sasa ni kuwa chapa ilale kwa mwanamke na kwa mwanamume anakuwa chapa ilale, ila kwa mwanamke anakuwa sasa mimi sihitaji mahusiano ambayo ni committed, nahitaji mahusiano ambayo ni mepesi, pasho, na nakutana na mtu tunafanya kitoka hapo kila mtu ana habari. Kwa wale ambao watu waliopata emotional disturbance, emotional trauma katika mahusiano ya nyuma, wanakuwa wanapendelea zaidi kufanya hii one night stand. Kwa hiyo akipata mazingira kama hayo anayatumia kweli kweli. Kwa hiyo anaweza kukutana na mtu kwenye seminar au kukutana na mtu kwenye gari au kwenye chombo cha usafiri au kwenye kitu chochote akatengeneza hiyo mahusiano. Kwa hiyo anaenda, wewe unaweza kujua kwamba imetokea tu kama ghafla, lakini kwamba huyu mtu historia yake ya mahusiano inasababisha aangukie katika hali ya namna hiyo. Lakini Dr. Chachu tafiti zake zinaonyesha kwamba baadhi ya wanawake hupendelea one night stand kwa kuwa haina formula kwenye kufanya tendo, yani inahusisha ile random sex. Random sex ukizi sana sana mahitaji ya kihisia. One night stand kwa sababu hakuna ile muda usema kwamba tutatumia style hii style ile, kila mtu anakuja na style yake kivyake, mitindo yake na nini. Kwa sababu utakuta baadhi ya wanawake ambao wale wanapenda vurugu na wanawake huipendelea sana kwa sababu inawasaidia au wafanya wao kuridhika, kuridhishwa zaidi, kwa sababu mwanaume anajituma, mwanamke anajituma, kila mtu anakuja na ujuzi wake na skills zake na nini, na hivyo sasa inasababisha mtu kuweza kuwa satisfied katika tendo la ndoa. Kwa hiyo utakuta hata kama mtu ana ndoa yake, ana mume wake, ana mke wake, labda amemwacha nyumbani, lakini kwa one night stand anafurahia zaidi kuliko kwa mume wake au kwa mke wake ambavyo atakuwa vile anafurahia. Kwa msikilizaji wangu wa Dr. Chachu na msikilizaji wetu wa SNS ambao unafuatilia vipindi vyetu vya SNS na kipindi cha Dr. Chachu, kwa ufupi kabisa, hiyo inaweza kusababisha watu kufanya mapenzi yale ya mara moja ambayo tumezoea kuyaita one night stand. Usisite kuwasiliana na Dr. Chachu kwa namba yake ya simu ya 0676 630901, lakini vile vile mfollow Instagram kwa jina hilo hilo la Dr. Chachu. Mpaka siku nyingine, mimi ni Chachu na hiki ni kipindi cha Chachu na mimi ni Dr. Chachu. Asante kwa kunisikiliza.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.